Sisi vijana wanasema mwanaume ni lijali, si ndio? Lakini tuna vitendo ambavyo vinaendelea. Kama umoja wa vijana, sisi ni sehemu ya kukemea habari za ushoga. Habari za ushoga imekuwa ni tatizo, imekuwa sintofahamu katika nchi yetu. Mimi naomba kama umoja wa vijana kwenye baraza hili, twende tulikataa hili jambo. Tunalikataa vipi? Sisi sote twende tukawe mabalozi wa kukemea hichi kitu. Na ukimwona mwenzio mshauri, mwambie hili sio sawa. Mwenyezi Mungu hatukuumba hivyo. Mtu anaweza kamuona mwenzie anafanya hivyo vitu, anaona ni kitu ambacho ni cha kawaida tu. Hii habari ya ushoga imeenda imezalisha mambo ya ukatili wa kijinsia yamekuwa ni makubwa sana. Yaani imekuwa sasa ni fashion. Ukienda kwenye kata ukikutana na kina mama wanakuomba, katibu, tunaomba utusaidie vijana wako ulinzi kwa watoto wetu. Sasa unaanza kuwaza, utajua namna gani na muda gani huyu mtoto anapata hii changamoto? Pale anapopata hii changamoto, sisi umoja wa vijana tunakuwa wapi? Lakini niwaombe ushirikishi wenu au ushiriki wenu ambao mtaweza kutushirikisha kama umoja wa vijana, namna gani tunaweza kulizuia hili jambo. Tunaomba mtushirikishe. Sisi mkipiga simu sehemu fulani kuna jambo hili, kuna jambo lile, mtakuwa mmetusaidia. Tuna vikundi ambavyo vipo vina talent. Vile vikundi vikifundishwa kuhusu ukatili wa kijinsia, vikaleta ujumbe kama eneo hili, tukapunguza mziki, kuna mtu anajifunza kitu na anaondoka nacho. Lakini tukicheza mziki wa Diamond na Zuchu sana, wale wenzetu wanafanikiwa kimaisha, kuna watoto wanalawitiwa huku chini. Sisi tunawasaidiaje kama umoja wa vijana? Ni sehemu yetu sisi kubadilisha aina ya mfumo wa kufikisha ujumbe. Maana sisi tukija hapa mbele umoja wa vijana, mgeni rasmi akija kututunza, atutunze basi. Tumesema jambo ambalo inaizunguka kwenye jamii yetu. Tumesema kile kitu ambacho hata mmoja wetu humu ndani kama anafanya anakwenda kukiacha. Mtatusaidia sana.
Majina anaitwa Rashid Mwenyemvua, ni mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kata ya Tungi. Sisi kama vijana katika siku hii ya leo napenda kuongelea mambo mawili. Jambo la kwanza kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia umekuwa ni changamoto katika jamii zetu. Jamii zimekuwa zikiathirika maeneo mengi. Sasa sisi kama vijana, sisi kama jumuiya ya vijana tuna wajibu wa kwenda kukemea hilo, tuna wajibu wa kwenda kupambana nalo hilo kwa ajili ya kwenda kuokoa jamii yetu na vizazi vyetu. Kwa hivyo hii elimu iwafikie vijana wote waliokuwepo mitaani, waliokuwepo hapa, waende wakapambane na swala la ukatili wa kijinsia. Kama vijana tuna wajibu wa kuisaidia serikali katika kupambana na changamoto hizi za ukatili wa kijinsia, hasa kwa wanawake, watoto, wazee na kadhalika. Lakini pia napenda niongelee swala la ushoga ambalo saizi limekuwa likienea kwa kasi kubwa sana hapa nchini kwetu. Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tuna wajibu wa kupambana na swala hili. Tuna wajibu kuisaidia serikali, tuna wajibu wa kuwasaidia viongozi wetu kwenda kupambana na swala la ushoga, kuendelea kutoa elimu kwenye jamii, kuhakikisha hili swala la ushoga linaisha na linatokomea katika nchi yetu na katika jamii zetu. Hivyo nawasihi vijana wote ambao tumehudhuria hapa na wale ambao mnanisikia, hili swala tulibebe, kwani linaenda kuharibu jamii yetu, inaenda kuharibu vizazi vyetu. Hivyo naomba twende tukakemee hilo, twende tukalipiganie hilo, kuisaidia serikali yetu.
Naitwa Fatma Abedi Kimwaga, ni katibu wa vijana kata ya Tungi. Kwa Kwanza tunashukuru kwa ujio wa watu wote mliofika katika baraza letu, tunasema asante. Pia tunakemea sana ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto wadogo na wanawake. Tunaomba kama vijana tuwapo mitaani katika jamii zetu tujaribu kuwa watu wa kupigania sana ukatili wa kijinsia. Tunaomba jamii zetu zinazotuzunguka, ndugu, jamaa na marafiki, wanapoona mitaani vitu kama hivyo wajaribu kuripoti kwenye vyombo vya sheria, na pia wasio waoga waseme, ili tuweze serikali iweze pia kutusaidia katika hayo. Tunapinga ukatili wa kijinsia, tunapinga ushoga. Kama mama, hakuna mzazi anayefurahiwa mtoto wake kuona anaharibika, na baadhi wanaoharibu watu, wavulana, wasichana, baadhi ya watoto wanaoharibika wengi wanaharibika kulingana na mazingira. Pia tunaomba walimu mashuleni wajaribu kuwaangalia watoto kwa umakini, pia wazazi nyumbani, maana ndugu nao wengi huwa wanachangia sana kuharibu watoto. Kama vijana tunaomba, tunashukuru, tunaomba mshirikiane na wazazi, walimu na jamii kwa ujumla kuhakikisha tunapinga kudhibiti ukatili wa kijinsia pamoja na